Kikundi chetu kinaitwa Taarab, nani, Tausi, unajua inaitwa Tausi, na kimeanzishwa 2009 na tayari kishapiga shows mbalimbali hapa Zanzibar, Dar es Salaam, tumepiga Umoja wa Nchi Huru za Afrika kuwapigia mkutano wa wanawake, tumekwenda Beirut, Cairo, tumekwenda Mayotte. Na sisi lengo letu ni kuburudisha, lakini pia kuelimisha na kutanabahisha, kwa sababu tuna nyimbo mfano za kupinga udhalilishaji wa wanawake na watoto, kupinga mimba za utotoni, kupinga mambo ambayo yanafanyiwa watoto, sijui mnifahamu. Kuna nyimbo nyingine za kuhadharisha, mfano kama hii hapa tuliimba nyimbo Mji Mkongwe, tunasema Mji Mkongwe ndio wetu, tuhifadhi, lakini tuhifadhi, tuhakikishe kwamba unadumu na utamaduni wake siku zote. Na kuna nyimbo nyingine za uchaguzi, za kuchaga mambo ya siasa, mambo yote yanayotokea, kama tunaona kuna kitu cha jamii tunatunga.
Shughuli zenu za muziki zimeleta tofauti gani kwenye hususan kwenye jamii ya sasa?
Haikuleta tofauti, isipokuwa tu wengine wamefurahia, wengine bila shaka, unajua kwenye pahala kama hapa penye dini tofauti, wengine wanaona kama hai si mwelekeo kwa mwanamke kukaa akapiga music, lakini wengine wanasema ni vizuri, kwa sababu ni vizuri kama wanawake na wao wanatumia ujuzi wao, vipaji vyao, wanatumia kwa sababu na wao vile vile wanaweza kufanya ikawa ni kipato chao. Kwa hivyo tofauti hiyo iko itakuwa hasa hasa hii chetu sisi kwa sababu ni miaka 10, lakini kabla hapo taarabu vilikuwa kwa vikundi vingine vya wanawake, lakini walikuwa wakipiga wanaume music. Walipoanza utalii kuimarika, ikawa wale wamekwenda kupiga mahoteli na sehemu nyingine wakakosa wapigaji. Kwa hivyo tofauti hiyo iko, isipokuwa tu kwamba sisi kama wanawake tunahisi tuna haiba fulani, tuna mambo fulani ambayo wanawake peke yao wanaweza wakayapiga. Mfano kama ungalikuwa umekuja kwenye ile show ungaliweza kujua kwamba kuna mambo wanaume hawawezi kuingia, hawezi kuingia wanaume pale wakacheza bomu au wakacheza wanawake tupu, sijui umenifahamu. Au kuna nani sehemu ile ya kushajiisha, ya kushangilia vile vile wana njia zao za kushangilia ambapo zinafurahisha.